Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kama wadau wa asasi za kiraia pamoja na asasi za kiraia nyingine, tuko hapa Arusha kwa muda wa wiki moja kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 10 tukiadhimisha wiki ya Azaki. Lakini sio kwa kuadhimisha tu, tutakuwa na huduma mbalimbali. Kwanza tuna msaada wa sheria katika maeneo yafuatayo: Mbauda, Tengeru, tutakuwa na Usa River, lakini pia tutakuwa na maeneo ya Arusha kule Sakina kwa Idi. Kwa msaada wa kisheria utaendelea. Karibuni wananchi wa Arusha na mikoa ya jirani ili mweze kusaidiwa mashauri yenu kama ya mirathi, mashauri ya kazi, mashauri ya jinai na masuala mengineyo. Lakini pia tutakuwa na huduma mbalimbali za kutoa elimu, elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, elimu ya masuala ya demokrasia, elimu ya masuala mazima ya haki za watoto na masuala mengine mengi ambayo yanahusiana na haki. Tutakuwa ukumbi wa AICC tukitoa elimu hii. Karibuni sana hapa Arusha. Lakini si hivyo tu, mnakaribishwa pia kuhudhuria katika session zingine zinazohusiana na masuala ya haki zinazoandaliwa pia na mashirika mengine, kwa sababu ni mashirika zaidi ya 24 yameandaa na LHRC ikiwa pia mojawapo ya mashirika waandaaji. Karibuni sana sana, tunawakaribisha.
Kituo cha Sheria kwenye kipindi hiki cha CSO Week Arusha, mbali na kushiriki kwenye mijadala na kwenye session zote zilizopangwa, tumekuwa pia na huduma za kwenye jamii, na kazi kubwa ambayo tumekuwa nayo kwenye jamii ni ya msaada wa sheria, na tumetoa msaada wa sheria katika sehemu zenye mikusanyiko mikubwa ya watu kwenye soko la Mbauda, Kilombero, tumeenda Tengeru pamoja na Usa, na tumeshirikiana na wadau wengine kama LSF pamoja na TLS. Ni sehemu mojawapo tu ya kuwa karibu na wananchi, kwa sababu tulisema kwamba CSO Week inafanyika Arusha ili kujiweka karibu zaidi na wananchi. Ndio maana tulilenga kwenda kwenye maeneo hayo na kufanya kazi karibu na watu kuliko kuendelea kufanya kazi kwenye kumbi tu na kufanya na wadau wengine ambao tunasema ni duty bearers, lakini tunaenda kwa wale wenye haki zao, tunaita right holders. Kwa hiyo tumetembelea hayo maeneo na tumefanya msaada wa sheria, lakini kwa leo pia tunatembelea retention home ambapo ndio watoto ambao wenye mgogoro na sheria wanashikiliwa, na tutatoa msaada wa sheria pamoja na misaada mbalimbali ya kijamii kwa siku ya leo. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tumeifanya, mbali na mijadala, pia tumetoa msaada wa sheria kwenye maeneo ambayo nimeainisha.